Wanaume wameaswa kutonyanyapaa wanawake na kuwakimbia pindi wanapougua ugonjwa wa fistula, badala yake wawafikishe katika vituo vilivyotengwa na serikali kwa kushirikiana na wadau ili kupata tiba sahihi ya ugonjwa huo. Haya yamejiri katika maadhimisho ya siku ya kupinga fistula duniani yaliyofanyika kitaifa katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, ambapo mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya Profesa Pascal Lugejo ametumia fursa hiyo kutoa rai kwa wanaume kutowakimbia wake zao pindi wanapopata ugonjwa wa fistula, kwani ugonjwa huo unatibika.
Waunga mkono akina mama wamepata changamoto za uzazi. Swala zima la uzazi haliwezi kutokea kwa mtu mmoja, linashirikisha baba na mama. Sasa haiwezekani matatizo yakitokea mama aachwe peke yake. Kwa akina baba tujiulize na turudi kwenye mstari. Kwa hiyo leo baba ambaye unanisikiliza hapa, ungana nasi basi kuhamasisha wanawake wajitokeze kwa matibabu, lakini pia saidia kwenye yale ambayo unaweza kuwasaidia ili waweze kufika katika vituo, na tunakuhakikishia wakifika matibabu ni bure. Kwa ndugu wananchi, kama taarifa katika vyombo vya habari ilivyosema, Wizara ya Afya itaendelea kushirikiana na wadau wa fistula wakiwemo UNFPA, CCBRT, AMREF, Vodacom, Americares, madaktari wa upasuaji wote ili tuweze kutokomeza fistula katika namna ambayo itakuwa zinaenda zinapungua, na tuna hope kwamba ikifika mwaka 2030 tutakuwa hatuna tena wagonjwa wapya. Kama tulivyosema, serikali imeendelea kujenga uwezo katika huduma za dharura za uzazi CEmONC Centers, ambapo mpaka sasa zinatolewa katika hospitali zote nchini na vituo vya afya 503. Hapa umefanyika uwekezaji mkubwa, na wahimiza akina mama wajawazito wote kuwahi katika vituo hivi ili kuweza kupata msaada wa kujifungua salama. Lakini wizara itaendelea kuhakikisha kuwa idadi ya wataalamu wa upasuaji wa fistula inaongezeka. Tumeambiwa sasa wako 8 tu, hiyo ni idadi ndogo, lakini kwa kushirikiana na vyuo vyetu vya mafunzo na pamoja na chama cha madaktari wa upasuaji wa fistula, tunaamini zipo namna za kuweza kuongeza wataalamu hawa ili kuweza kuwafikia wagonjwa wengi zaidi. Kwa hiyo niwaombe pia madaktari bingwa wa afya za uzazi mlio katika hospitali za rufaa za mikoa na kanda kuongeza ubobezi wa kusoma fistula. Tumefarijika sana hapa mwakilishi au rais wa chama alivyotueleza jinsi ambavyo yuko kwenye mashirikisho mbalimbali ikiwemo lile shirikisho la kimataifa la magonjwa ya kina mama na uzazi la FIGO. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia njia hizo, aidha kupitia mifumo rasmi ya kusomea ubobezi au kupitia fellowship, then mtakuwa na namna ya kuweza kuongeza wataalamu wenzenu ili tuweze kuwafikia kina mama walioko vijijini kwetu na ambao kwa namna moja au nyingine hawajaweza kufaidika na huduma hizi. Lakini Wizara ya Afya itaendelea kushirikiana na wadau na itaendelea kutoa mafunzo kwa wataalamu, pia kwa wataalamu kama seti, sio madaktari tu. Tunaamini daktari peke yake hawezi kumsaidia mgonjwa wa fistula, anahitaji muuguzi pembeni yake, anahitaji pia daktari wa usingizi. Kwa hiyo tutatoa mafunzo, na mpaka sasa labda niseme ufadhili wa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mafunzo ya kibobezi umeongezewa udhamini kutoka na ufadhili kutoka shilingi bilioni 5 mwaka uliopita imefika sasa bilioni 8.
Katika hatua hiyo, nao mashuhuda waliowahi kupata ugonjwa wa fistula hapa wanaeleza adha waliopata kabla ya kupata matibabu ya ugonjwa huo.
Na wasihi wanaume, acheni tabia ya kuwanyanyapaa wanawake, kwa sababu matatizo yanaweza yakampata kila mtu. Leo yamenipata mimi, kesho anaweza akakupata wewe. Mimi mwanamke, mwanaume mume wangu unaweza ukaumwa nikakuvumilia hata kwa miaka 10, lakini mwanaume unashindwa kuvumilia hata kwa miezi 4 tu, ambayo ugonjwa huo unatibiwa bure, nauli bure, kula bure, kila kitu pale ni bure. Yaani unakula mwenyewe chakula mpaka unakiacha. Manesi wanatupokea vizuri, madokta ndo usiseme. Yaani mnaishi kwa amani kama vile mpo nyumbani, lakini mwanaume unashindwa kuvumilia. Jamani wanaume, kuweni makini sana wanaume, kuweni makini, acheni roho mbaya. Sisi ni mama zenu, sisi ni dada zenu. Hiyo sio tabia nzuri. Asanteni sana kwa kunisikia.
Wa mkojo. Na hapa sasa namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alimponya akaendelea kuwa pamoja na madaktari wangu. Madaktari wangu walihangaika sana sana sana.
Nikapona. Kwa hiyo nawatangazia kina mama wote ambao wananisikia, fistula inatibika, inatibika kweli kweli. Hata mume wangu alianza kunitenga, tukagawa vitanda vikawa viwili, lakini hapo hapo nilimshukuru Mungu nikasema, jamani, hapa sasa ni shughuli. Mungu akaendelea kunitia nguvu, akaendelea kuniwezesha, hata watoto, hata ndugu na jamaa, sikuweza kutoka ndani. Kila siku nilikuwa nashinda nalia, niko nyumbani. Kwa hiyo nawakaribisha kabisa muende kwenye vituo vya afya.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la kimataifa la Americares, Dr. Nguge Mwakatundu, amesema licha ya kuwahudumia wanawake zaidi ya 2000 bado jitihada zinahitajika.
Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Hospitali ya Kanda ya Bugando kwa kipindi cha miaka 12 sasa, Americares imekuwa ikifacilitate au ikisaidia utoaji huduma za matibabu ya fistula, ushauri wa kisaikolojia na mbinu za stadi za maisha kwa wagonjwa wote wa fistula wenye utayari wa kupata huduma hizi katika hospitali ya Bugando. Huduma hizi tumekuwa tukiwezesha zitolewe bila malipo yoyote na zaidi ya kina mama 2000 wamepata huduma za matibabu ya fistula za upasuaji katika kipindi hicho. Pia katika kusema huduma za bure ni kwamba tumekuwa tukigharamia huduma za upasuaji, tumekuwa tukitoa vifaa tiba, tumekuwa tukitoa madawa ili kuwezesha huduma ziweze kufanyika, na pia tumekuwa tukigharamia gharama za chakula na usafiri kwa wagonjwa wanaokwenda hospitalini hapo ili hizi huduma kweli wazipate bure kabisa. Pia kwa kushirikiana na hospitali ya Kanda ya Bugando tumekuwa tukigharamia na kuratibu huduma za mkoba za matibabu ya fistula katika mikoa jirani na Mwanza na katika wilaya mbalimbali katika mikoa hiyo, na ikiwemo kugharamia uhamasishaji wa jamii kupitia uhamasishaji wa afya ya jamii na redio mbalimbali ili jamii ifahamu kuwa huduma za mkoba ya fistula zinapatikana bure huko zinakotolewa, lakini pia jamii iweze kufahamu kwamba huduma hizi zinapatikana hospitali ya Bugando na walioathirika na tatizo hili waweze kuja kwenda hospitali ya Bugando na kupata huduma hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika siku ya maadhimisho ya kumbukiza ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa fistula duniani mwaka huu yenye kauli mbiu miaka 20 ya mapambano ya dhidi ya fistula, jitihada zaidi zinahitajika, chukua hatua sasa kutokomeza fistula ifikapo mwaka 2030. Sisi inatusaidia kukumbuka kuwa pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanyika na zilizokwisha fanyika katika nchi yetu, bado tatizo ni kubwa na inatupasa kuongeza jitihada zaidi ili kuweza kutokomeza tatizo hilo. Na hii ni kwa upande wa serikali kama viongozi wetu wa juu katika mambo ya afya nchini, lakini pia kwa wadau wengine wa afya katika nchi yetu ya Tanzania. Nalisema hili kwa maana kwamba ukiangalia tatizo la fistula kama inavyojulikana sana sana kwa wataalamu ni kwamba kwa wastani wamama 2500 kwa mwaka wanapata tatizo la fistula nchini, na katika hao around 1500 wanapata huduma. Kwa hiyo kuna wamama wengi sana kama 1000 wanakuwa hawapati hizo huduma kila mwaka.
Mkurugenzi wa huduma ya upasuaji wa hospitali ya rufaa kanda ya Bugando, Dr. Sa Alicia Masenga anatoa ufafanuzi juu ya ugonjwa wa fistula.
Fistula ni ugonjwa unaosababishwa na uchungu pingamizi wa muda mrefu unaotengeneza tundu lisilo la kawaida kati ya kibofu cha mkojo na njia ya uke au kati ya njia ya uke kati ya njia ya haja kubwa na ya uke au vyote pamoja. Mwanamke mwenye fistula hutokwa na haja ndogo au haja kubwa au vyote kwa pamoja kupitia njia ya uzazi kwa mfululizo bila kujizuia wala kutambua, jambo ambalo humkosesha raha na kumsababishia adha zitokanazo na kuloa kila wakati, harufu mbaya, kutengwa na jamii, kuporomoka kiuchumi na kuwa na msongo wa mawazo. Jamii bado haina uelewa wa kutosha juu ya fistula na tunapambana kuelimisha juu ya fistula ugonjwa huu ambao una visababishi vingi, lakini wagonjwa wetu tunaowapata wengi Ni waliopata uchungu pingamizi bila ya kuwa na msaada wa wataalamu wa afya. Wengi wao wanaishia kupata tatizo hili hata kupoteza maisha.
Maadhimisho ya siku ya fistula duniani hufanyika Mei 23 kila mwaka, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa takribani wanawake 2500 hadi 3000 nchini hupatwa na ugonjwa wa fistula kila mwaka, ambapo wanawake 1500 tu hupata matibabu huku wanawake 1000 wakishindwa kufikiwa na matibabu. Kwa mwaka huu maadhimisho hayo yamebebwa na kauli mbiu isemayo miaka 20 ya mapambano dhidi ya fistula, jitihada zaidi zinahitajika, chukua hatua sasa tutokomeze fistula ifikapo mwaka 2030. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.